Lakini jambo muhimu hapa mbele yetu kuna mwezi mtukufu wa Ramadhani unakuja. Ni vizuri tukachukua maandalizi mapema, maandalizi ya kiibada, maandalizi ya kiftari, maandalizi ya kikazi. Ikiwezekana uombe leave, uombe likizo kazini kwako Ramadhani, kama haitokuathiri, kwa sababu sheria ya Ramadhani pia inataka mtu kumpunguzia kazi zake. Jambo la saum kama alivyolielekeza Rabbul Izza Jalla Jalal ni gumu kidogo, si jambo jepesi. Kuna watu wengine kazi zao ngumu kutembea juani. Sasa ukizingatia na saum unaweza ukajikuta umezimia, pata mashaka, saumu ikakushinda. Saumu inatakiwa watu wawe na mapumziko, saumu yenyewe habari yake kubwa. Kwa hiyo tusiwe tunazivamia Ramadhani, tuandae mambo yetu mapema. Na nikukumbusheni kitu kimoja, baada ya Ramadhani kuna Idi. Idi hii tunaita ndogo, Idi ndogo, Eid al-Fitr, lakini kwa sababu kuna kula mchana, basi moyoni inaonekana kama ni idi kubwa. Na idi hii ndogo, watoto wasivae idi kubwa, maana ile idi kubwa, kwa sababu hakuna mambo mara kufunga mara nini, watu wanaona kama hakuna idi. Lakini hii idi ndogo, tumemaliza kufunga, mwezi umeonekana, watu wanashangilia, basi idi hii ni idi na furaha zote. Kwa hiyo tuiandalie furaha mapema. Wafanyabiashara kuanzia Rajab na Shaaban wanaanza kuwekeza baadhi ya nafakati, nafaka, lakini pia vivazi. Kuna mtu ana mzigo kashauagiza, hauzi sasa hivi kanzu zake, anasubiri kulangua kipindi cha siku za mwisho za Ramadhani. Sasa nasi katika idi zote au sikukuu zote tunazochanganikiwaga na kwenda mbio ili kuridhisha family, inakuaga idi hii ndogo. Sasa hivi sasa mapema, kabla hakujabana, wekeni bajeti zenu ili ikija Ramadhani tufikirie mwezi tu sisi, tuingie msikitini, tusikose zile ibadati. Lakini unakuta watu wanaendelea na nyiradi hata ili kumi la mwisho la itikafu. Itikafu hii Ramadhani, unajua kuna kuhuisha usiku na kuna itikafu. Hivi vitu viwili tofauti. Itikafu ya Ramadhani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akianza alfajiri, na itikafu ya Ramadhani ukiingia msikitini ni zile siku 10 zote za mwisho, hutoki. Kuna tofauti na kutafuta mkesha ule wa Lailatul Qadri na kuja kulala msikitini, asubuhi unaenda na shughuli zako. Wewe unatafuta mkesha, sio itikafu ile. Itikafu ile ya Ramadhani kwanza sio ya misikiti midogo, mpaka msikiti huo unasaliwa Ijumaa. Na ile itikafu ina ujira mkubwa. Mtume alikuwa akikaa mara nyingi na wake zake mpaka umauti ukamkuta. Na ile itikafu ile, hata mtu akiwa mgonjwa hutaki kwenda kumtembelea, hata kama kumekufa mtu hakuna kutoka. Mtume alipokuwa katika itikafu ile kapiga kama siku 6, nywele zikawa timtimu. Je, Mtume Mwarabu nywele zake nyingi. Saida Aisha asema la yudkhila rasahu wa urajilu. Mtume kwa sababu ukuta wake ulikuwa una share na nyumba yake, hakutoka msikitini, aliingiza kichwa chake tu, Aisha njoo nichane mke wangu, hivyo mkamchana pale pale, afu akarudi zake msikitini. Sasa itikafu hii unakuta katika umri wako hujawahi kuikaa, kwa sababu utawezaje kukaa siku 10 zote msikitini upate fadhila, huku chakula siku ya Idi hujui, cha kuvaa watoto hujui, unapagawa, unakosa fadhila. Dakhala Ramadhan, Ramadhani imekuja.
Waqad rahila Ramadhani, na Ramadhani imeondoka. Wala tataallam lirahili Ramadhani, usiwe unasikitika kwamba Ramadhani ishaisha. Fa inna Ramadhana sayaudu, so Ramadhani inarudi. Usisikitike kwamba Ramadhani ndio ishaisha bwana, mwezi tunaupenda. Usisikitike kwa sababu Ramadhani inarudi. Walakin taallam, lakini umia, sikitika. Fa idha aada Ramadhani, itakapokuja hiyo Ramadhani uliokosa itikafu hiyo, hal satakuna ala wajhi al-ardh, utakuwepo wewe? Am satakuna min arrahilina, au utakuwa miongoni mwa watu walioenda mbele ya haki? Kwa sababu ni wengi tulikuwa nao mwaka juzi, mwaka jana, lakini ikija Ramadhani washaondoka, ikija Ramadhani wameondoka. Sasa kupitia hivi kukusudia sasa, baada ya kuja Ramadhani, katika kukusudia kwetu Ramadhani tuipate kwa mambo yake yote, ndio tuko Shaaban, tufanye maandalizi ya kimaisha. Hivi sasa reserve akiba yetu, kwamba hivi sasa alhamdulillah, na hichi kila kitatu changu hichi sikigusi kwa chochote, kitaanza kufanya kazi mwisho mwisho wa Ramadhani. Sasa naondoka lile kumi la mwisho, namwambia mama watoto, hizi hapa 150,000, wewe na watoto wako vaeni. Alafu mimi nikitoka itikafu na laki yangu na nusu, siku ya sikukuu na wageni, wewe ushaipata Ramadhani. Sasa hii Ramadhani tuandae mapema hivi sasa, tukopane, tupeane, tuweke akiba. Usiwe kila siku tu hivi, kila siku una mpango, una kaujenzi kako. Hebu hivi sasa simamisha, unajua ujenzi ni mgumu, kale kapesa kaweke kwa ajili ya maandalizi ya Ramadhani. Utaona Ramadhani ikija na wewe utapata jeuri ya kuingia msikitini na kuvuta uradi tu, ile saa 7 utasikiza darsa. Wengine ndio tunasoma kwa ajili ya Ramadhani. Haya maneno haya ni ya kawaida kawaida, lakini mkiyafanyia kazi wallahi yatakuokoeni. Usipoyafanyia kazi utaiona Ramadhani chungu, na kila siku utasema mi kila ikija Ramadhani mambo yangu mabaya. Mzunguko wa pesa unakuwa mgumu kila Ramadhani, kwa sababu watu wengi watakawauze tambi kwa bei ya juu, watakawauze maharage kwa bei ya juu, nguo. Kuna watu wanasema kama unavyoona miusimu sijui hija nini, kuna watu wanafanya biashara za mawasimu. Ikiingia Ramadhani mimi napataga mpaka milioni 15, tunafuturisha pale, tunauza viatu, tunafanya hivi, na watu lazima waingie, lazima wewe udaiwe viatu. Sasa hivi watu wako China ukatafuta nguo. Sasa watu watalangua, mzunguko wa pesa utakuwa mgumu. Nafikiri Ramadhani yenu peke yenu, mpaka Wakristo wanaingia ndani, kwa sababu wafanyabiashara wapo Wakristo kwamba bwana, sasa hivi ukileta maharage yanalika Ramadhani kweli kweli, miogo. Sasa wafanyabiashara hivi sasa wameshajiandaa, na nyie mnaolanguliwa wekeni bajeti yenu, isiwe Ramadhani mtu una raha na saumu. Shekhe bwana, mwaka huu ndo nishashindwa kuwavisha, hasa sisi maimamu. Shekhe wote wameshindwa, basi hata kile kitoto changu kidogo bwana angalau kile kitoto kidogo kinasikitisha, mwisho kabisa unatoa machozi. Nyie mtaniambia nini bwana? Ili la mwisho. Namkumbuka mamangu mzazi, siku imeingia Ramadhani Tanga, sisi wadogo, ilikuwa Tanga kule bwana, wali ni kitu chengine, ilikuwa mtu akila wali anavimba macho, hatujazoea. Siku mwaka ukapita, imeingia Idi, watu wote mchana amekula wali. Mama yetu hana cha kutulisha, naye ni single mother, watoto watano, yeye peke yake. Basi nilimshuhudia mamangu analia, maskini, anaona uchungu. Kila watoto kule, mtoto anajilamba, tumekula mchele, wanaita mchele. Sisi kwetu kuna ugali, kana kwamba kula ugali siku ya Idi ni haramu. Tumefahamiana eh? Haya nilijifunza mimi wakati naanza maisha. Niliona kila Ramadhani ikija ngumu kwangu. Hasa ukiwa shehe ustadhi upewi zakatul fitri, watu wanajua wewe ndio unatoa hizo zakatul fitri. Usiniambie mimi bombomu hapo, siku moja inakuja Ramadhani, ile Ramadhani sisahau sheikh.
Kila mtu, Sheikh, nipe zakatul fitri yangu, niko markazi pale imamu. Basi jana usiku hatujapata cha kufuturu, asubuhi itakiwa ni sunna ufungue na chochote, hatuna, miguu inatetemeka. Tukaenda kule tukasali tena, nakumbuka Idi nilisalisha mimi, watu wana furaha, kila mtu, mimi sina hata furaha. Nikaenda nyumbani, naona pale hapapikiki, nikamwambia mke wangu ngoja niende pale msikitini markazi nikamwombe mtu mmoja nimwazime. Nikamkuta mtu mmoja, nikamwambia Sheikh, mazingira nyumbani sio mazuri, hebu fanya mpango sikukuu iende. Alinifurahisha afu akanihuzunisha. Mashaallah, nyie ndo mashehe wetu bwana, leo siku kubwa, nitakufeva ndugu yangu. Asema alhamdulillah. Akaingiza mkono mfukoni, naona ule mkono mbona hautoki? Kwanza ukiona mkono unachelewa ujue unahesabiwa. Na mikono ya leo inajua buku inajua. Akatoa hela akaificha hivyo, jazakallah khair. Basi nilivyoichukua pale pale, si unajua ukiwa na njaa, nikaichungulia kuiangalia, kaniwekea 1000 bwana ya Idi hiyo. Kasema kakosea au kapia share 1000. Ndio hiyo hiyo kwa ajili ya Allah. Ameniongezea njaa mara mbili. Natamani hata kulia, lakini unaliaje? Kwa mfano Ramadhani hiyo inakuja, tunamwomba Mungu atufungulie inshallah uchumi, tuishangilie, tufurahie, na kila alokaa hapa tunamwomba Allah Ramadhani hii amstareheshe. Tusemeni amin. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salat.